والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli. Watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Visa vya Maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin. Ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira ila yawm ad-din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inni ahbabtu sahabata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam asdaqa al-hubbi wa a'maqa, fahabni yawm al-faza'i al-akbar li ayyin minhum, fa innaka ta'lamu anni ma ahbabtuhum illa fik ya arhamar rahimin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulielewa katika sehemu iliyopita ya kuwa Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi, mmoja kati ya masahaba tunaowazungumza waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati Mtume alipoamua kuandika barua kuwafanyia da'wa wafalume. Tulielewa Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi aliweza kutawalia uongozi katika maisha yake baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kufariki dunia, na wakati ilipoanza Waislamu kufitahi na kukomboa sehemu tofauti tofauti kuzitia katika Uislamu, aliweza kutawalia uongozi mara mbili. Mara ya kwanza ikiwa ni katika jihad ya kwenda kupambana na Warom iliyopelekea kukomboa na kuwafungulia Waislamu milango ya kuweza kufitahi na kumiliki sehemu za Sham, jihadi ambayo ilijulikana katika Uislamu kwa jina la Ghazwatul Yarmouk. Huno ni uongozi wa mara ya kwanza ambapo alichaguliwa na Sayyidina Khalid ibn al-Walid, na yatutosha wakati tukisema kwa kuwa aliyemchagua ni Sayyidina Khalid. Bimaana Sayyidina Khalid alikuwa hamchagui mtu yoyote tu. Uongozi mara ya pili ni wakati ilipokuwa yataka kufitahiwa Tadmur kwa sulhu na iweze kuhuishwa sehemu kama hiyo na iwe ni milki ya Waislamu, haswa kwa walioko sehemu za Dimishq. Mambo ambayo yaonyesha wazi ya kuwa Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa ana sifa za kuweza kuchaguliwa, na ndipo alipoweza kuchaguliwa, na kila alipochaguliwa ikawa pana natija kubwa ambayo itaweza kupatikana. Hayo yakiwa ni Baadhi ya maelezo kwa kifupi ambayo tuliweza kusimama nayo katika sehemu iliyopita. Leo insha Allah taala, ikiwa bado tuko naye Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi, mmoja kati ya masahaba hao ambao tuwazungumza waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa muda usio mrefu tutarudi katika maelezo yake, tuwe pamoja. Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha, baada ya kwamba tumemuelewa alikuwa ni qaid, ni kiongozi wa kufaa kuliongoza jeshi la Kiislamu, kuleta manufaa katika Uislamu. Na kwa upande wa pili, Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa ni safir, ni balozi ambaye atafaa kupelekwa sehemu kama mwakilishi wa dola ya Kiislamu. Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardha, wakati tunapomsoma ya kwamba alikuwa ni balozi, isipite katika mawazo yetu ya kuwa mfano wake ni mfano wa mabalozi ambao twawashuhudia leo katika dunia, ambapo lau utahudhuria katika vikao vya mabalozi ambao wako katika dunia hii, haswa kwa wakati wa sasa, pengine hutopata kufaidika na lolote la hikma la busara ambalo utaweza kuondoka nalo. Utasikia ni mazungumzo ya anasa, mazungumzo ambayo pengine wacha kwa kuwa ni mtu Muislamu, hata binadamu huwa hafai kuzungumza mazungumzo hayo ambayo hayana murua. Ni habari za ulevi, habari za uchafu wa wanaume kwa wanaume, habari ya uchafu wa wanawake kwa wanawake, habari ya uchafu kati ya wanaume na wanawake, kusengenya, kutiliana fitna na kuharibiana majina, mbali na mambo mengi ambayo anayoyachukia Mola Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana kwa mabalozi kama hao. Kwa hivyo isipite katika mawazo yetu ya kwamba Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi, wakati tukisema kwamba alikuwa ni qaid, ni kiongozi wa kuweza kuongoza majeshi, kisha alikuwa ni safir, ni balozi ambaye aliakilisha serikali ya Uislamu kwa upande wa Rome, isije mawazo ya kwamba Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi ni kama hao, bal alikuwa ni safiran haizan ala sifati safiri fi al-Islam, ni alikuwa ni balozi ambaye amekusanya sifa zinazopasa kupambika na sifa kama hizo balozi katika Uislamu. Sifa ya kwanza, Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alijulikana kwamba yeye ni katika kibaru sahaba, ni katika wakubwa wakubwa wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Masahaba walikuwa wako na daraja tofauti tofauti. Hata Ibn Saad ametunga kitabu akakiita Tabaqat. Tabaqat Ibn Saad ni kitabu ambacho chaeleza tarehe za masahaba kulingana na tabaka zao. Pana tabaka ya kibaru sahaba, pana tabaka ya sigharu sahaba, pana tabaka ya ulama sahaba, ya fuqaha sahaba. Hakadha Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah alikuwa ni katika kibaru sahaba, wakubwa wakubwa katika ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Sifa ambayo yafaa ipatikane kwa balozi, hasa akiwa ni balozi katika kuwakilisha Waislamu ama nchi ya Kiislamu kwa jumla. Mara nyingi mtu mkubwa huwa amekomaa kiakili, huwa ana na busara za kiuzee, mbali na elimu aliyoinukia nayo toka alipokuwa ni mdogo. Ay annahu haiz ala maziyati al-intimai wal-iman. Tukisema Sayyidina Dihyata al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah alikuwa ni katika wakubwa wakubwa katika masahaba, hii yatuonyesha wazi kwamba Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa na sifa ya imani iliyokita katika moyo wake. Na tukisema alikuwa na sifa ya imani iliyotanda na iliyokita katika moyo wake, yatupatia jibu ya kwamba lolote ambalo atakuwa haliridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, halielei radhi jambo kama hilo, Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi ilikuwa si mwenye kulikurubia wala kukubaliana nalo. Lolote ambalo litakuwa lamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya imani iliyokuwa imejengeka katika moyo wa Sayyidina Dihyata al-Kalbi, hata akiwa katika cheo cha ubalozi, ilikuwa si mtu wa kuliacha jambo kama hilo lipite tu hivi hivi pasi na kushiriki kulifanya. Lolote ambalo litakuwa ni faida kwa Waislamu hasa na kwa binadamu wenzake ama jumla, basi alikuwa ni mwenye kulitekeleza hata kama faida haiturudi kwake yeye. Lolote ambalo litakuwa na madhara, sawa iwe ni kwa Waislamu hususan, sawa iwe ni kwa binadamu umuman, Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa si mwenye kukubaliana nalo, hata kama ni jambo ambalo litaleta faida kwake yeye. Bimaana, pamoja na cheo cha usafiri ubalozi alichopatiwa, ilikuwa aweza kuketi faragha na akafanya machafu. Pamoja na sifa na cheo cha ubalozi alichopatiwa, ilikuwa aweza kufanya biashara haramu, kwa sababu hazitakuwa ni zenye kuulizwa wala kutaka kufunguliwa kutizamwa, kwa sababu hizi ni za muheshimiwa Balozi Dihyat al-Kalbi. Ilikuwa aweza kuyafanya hayo madamu yataleta faida kubwa kwake yeye, haswa faida ya kimfuko na kuweza kujipanua katika maisha yake, ilikuwa aweza kufanya. Walakin ya kuwa alikuwa ni katika kibaru sahaba, bimaana alikuwa ni bwana ambaye imani imejengeka katika moyo wake. Kwa sababu ya imani iliweza kumkataza kuyafanya yote hayo. Mbali na hayo, Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa ni fasihan aliman karima al-akhlaq, alikuwa fasaha, akizungumza aeleweka azungumza nini, atakayemsikia hata kama ni mtu pite kupita kiasi atanyakua na atapata moja mawili katika mazungumzo yake. Aliman, si fasaha tu, kwa sababu pana hatari ya mtu kuwa fasaha na ikawa ni debe tupu. Lakini Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa ni fasaha, kisha alikuwa ni mwanachuoni. Mbali na ufasaha na uwanachuoni, ambazo pia sifa hizo mbili mtu akipambika nazo ni hatari iwapo itakuwa hana makarimul akhlaq, hana tabia njema. Ufasaha wake waweza ukampelekea akiongezea elimu alionayo kuweza kuwapoteza watu na kuweza kupotea mwenyewe katika njia ya sawa, kwa sababu ya ufasaha wa maneno yake na kwa sababu ya elimu alionayo. Lakini iwapo na tabia njema imeingia katikati, huwa ni kizuizi Na pambo la kupamba ufasaha na uwanachuoni kama ule, kutoegema na kutopita njia za upande wa kushoto. Sayyidina Dihyata ibn Khalifat al-Kalbi vile vile aliweza kupambika na sifa ya asabri wal hikma, sifa ya subra na sifa ya hikma. Wewe ndio kuwakilisha nchi nzima, ina maana kule uliko matatizo yote na faida zote ambazo zitakuwa zafungamana na nchi yako, wewe umebeba katika mgongo wako, umebeba katika shingo yako. Iwapo sifa ya asabr itakuwa hakuna kwako wewe, mwananchi ambaye akuhusu wewe aliyoko katika eneo kama lile ambalo umekwenda kuwakilisha nchi yake na nchi yako, hataweza kufaidika na wewe, bal ataweza kupata hasara kwa sababu amekupata kiongozi kama wewe ambaye huna sifa ya subra, ambapo waweza kujiliwa wakati wote. Haitakiwi iwe imefungika kwamba wewe kuonekana ni wakati fulani tu, bal ni masaa 24, madamu ni tatizo ambalo limempata unayemwakilisha katika maeneo kama hayo, ni lazima uweze kumsikiliza, na hilo halitoweza kupatikana iwapo sifa ya asabru, sifa ya subra kwa wewe hakuna. Asabru miftahu ma yurja wa kullu khairin bihi yakunu fasbir wa in talat al-layali farubbama amkana al-harunu wa rubbama nila bistibari ma qila hayhata la yakunu. Subra ndio ufunguo unaotarajiwa kufungua kila jambo la khairi, na kila khairi kwa sababu ya subra huwa. Wa kullu khairin bihi yakunu fasbir, subiri, wa in talat al-layali, hata siku zingerefuka. Farubama amkana al-hurunu, henda yule mnyama mwenye tumi, mnyama mkali asiyepanika, henda akatulia siku moja kwa sababu ya kusubiri kwako ukaweza kumtumia. Warubama nila bistibari, na hakika hupatikana kwa sababu ya mtu kuwa na subra ma yale ambayo qila hunenwa, haihata la yakunu, wapi haya hayawezi kuwa bwana. Lakini kwa sababu ya sifa ya subra waweza ukapasua sehemu ambapo sipa kupasuka. Sayyidina Dihyata al-Kalbi alikuwa na sifa ya sabru. Mbali na sifa ya subra alikuwa na sifa ya hikma. Tunayoambiwa waman utiya al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Alikuwa ni dhakiyan, alikuwa ni fatina, mwekevu, hodari, jamilu surati hasanul madhhari, alikuwa ni mzuri wa sura, madhhari yake ni mazuri. Wewe kiongozi mzima uende ujitokeze huku wanuka harufu ya majasho, pengine una uraibu katika mdomo wako utafuna. Ni balozi wa kuakilisha nchi nzima. Almadhhar huwa aljawhar, kama wanavyosema Waarabu katika mifano yao. Ile zihi tu ya mtu akitokeza, basi pia ina hisa yake katika kuleta natija ambayo yatarajiwa ipatikane katika kazi kama hiyo. Sayyidina Dihyata ibn Khalifat al-Kalbi, sifa zote ambazo zatakiwa kwa balozi awe nazo ziliweza kupatikana kwake yeye radhiallahu ta'ala anhu wa ardha. Na itutoshe kwamba sifa kama hizo zilithubutu kweli kwake yeye mpaka akastahiki kuwa safir ila biladi Arrumi wa Sham, awe ni balozi ambaye ataakilisha sehemu za Warom ambao walikuwa wametawala sehemu kubwa katika dunia hii. Itutoshe kwamba aliyemchagua katika kazi hiyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lau si sifa hizo ambazo zimekusanyika, Mtume alikuwa hafanyi jambo kwa sababu eti huyu ni mkwe wangu ama huyu ni ndugu yangu ama huyu ni jamaa yangu wa karibu. Ilikuwa hakuna mtu ambaye aweza kupatia kila dhi haqqin haqqahu zaidi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Nisikiliza, Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa ni qaidan wa safiran, alikuwa ni kiongozi, alikuwa na sifa ya kustahiki kuwa balozi na akawa balozi. Kwa kifupi, tukimtizama Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi katika tarehe ya Uislamu kwa jumla, utapata kwamba tarehe ya mzungumza Sayyidina Dihyata alikuwa ni bwana aliingia katika Uislamu kitambo na ni katika wakubwa wa kisahaba aliyeweza kuutumikia Uislamu na Waislamu kwa uweza wake wote na kwa nguvu zake zote katika amani na katika mapambano. Utapata tarehe ya Uislamu yamzungumza Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi kwamba alikuwa ni bwana anayeaminiwa na Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam kwa sababu ya ikhlasi yake iliyokuwa kubwa katika kuutumikia Uislamu na Waislamu. Utapata tarehe ya Uislamu ya mzungumzo Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi alikuwa ni balozi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenda kwa Hirqal Adhim ar-Rum na kwenda kwa yule askofu mkubwa wa Rome, na kwamba Sayyidina Dihyata aliweza kutekeleza barua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa Kaisar ar-Rum pamoja na waliokuwa pamoja na yeye, tena kwa amana na kwa ikhlas. Utapata tarehe ya Uislamu ya mzungumzo Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wapiganaji jihadi waliokuwa wa kweli na mmoja kati ya viongozi waliotawalia kwenda kufitahi sehemu tofauti tofauti kuzitia katika Uislamu, na kwamba yeye ndiye aliyeukomboa mji wa Tadmur akautia katika mikono ya Waislamu. Unayenisikiliza, hii ndiyo tarehe ambayo tumeweza kuafikiwa kumweleza na kumzungumza sahaba mtukufu kama huyu Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radiyallahu ta'ala anhu wa ardha. Na huyu ikiwa ndiye wa kwanza ambaye tumeanza kumzungumza katika silsila kama hii ya kuwazungumza masahaba waliobeba barua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa kwanza ikiwa tumemwelewa ni Sayyidina Dihya, na mtawala aliyempelekea barua ya Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni Hirqal Kaisar ar-Rum, na askofu mkubwa wa Warom ambaye alikuwa akiitwa Dhaghatir ama Saghatir. Mwenyezi Mungu amwele radhi Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi ambaye ni al-muhaddith al-alim al-qaid as-safir aliyeweza kubeba hadithi za Bwana Mtume Muhammad, mwanachuoni tena kiongozi na balozi. Na atuelee radhi na sisi na aturuzuku na sisi nyendo zao katika sehemu zitakazofuata tuweze kuwazungumza wengine ambao wamebakia katika silsila kama hii, tukiishi nao katika ukumbi huu wa visa vya masahaba. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal 'afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.